Wadada wawili, mmoja anakaa Kenya, mwingine yuko Marekani. Wadada ambao hawakai hapa, hawana hata shilingi 10, hawana chochote cha kumshawishi mtu aliyeko Tabora huko nyumbani kwetu sisi. Wao wapi? Yaani eti wao wadada wawe na nguvu kiasi hicho. Serikali yenye rasilimali zote, yenye uwezo wote, yenye utaalamu wote ishindwe kuwashawishi vijana. Mimi sitaki kuamini kwamba hawa watu wanashawishiwa na watu. Hawa watu ni, tukisema hivyo tunakosea heshima. Hawa ni watu wenye akili zao timamu, na kwa sababu unasema wamezaliwa kuanzia mwaka 2000 kwenda mbele, miaka 90 kwenda mbele.
Miaka 90.
Hawa watu ni zaidi, wana umri zaidi ya miaka 18. Kwa hiyo kama ni kuwaweka kwenye kundi fulani kwenye jamii, tunatakiwa tuwaweke kwenye kundi la watu wazima wanaoweza kujitegemea, ni independent minds. Mimi nadhani serikali isizunguke zunguke sana mbuyu. Kama ni swala la kushawishi tu vijana, serikali itumie uwezo wake wote ishawishi vijana. Itumie huo uwezo inao serikali. Serikali ikiamua kuajiri leo watu 500,000, watu milioni 2, nao uwezo. Serikali inaweza ikatengeneza mazingira mazuri kabisa ya vijana wanatoka chuo kikuu kesho kutwa wakajiajiri au wakaajirika. Serikali inaweza ikaweka sera nzuri za kuvutia wawekezaji wakaja hapa wakatengeneza ajira. Sidhani kama mazingira kama hayo yakitengenezwa, kuna kijana ambaye anaamka na uhakika kwenda kupata kipato sehemu fulani atashawishika, kama kweli anashawishika kwenda kuandamana na kuchoma vituo vya mafuta, kuchoma miundombinu ya umma na vitu kama hivyo. Lakini tatizo la msingi halisemwi. Yaani sinaona kama hapa sasa hivi, yaani watu wanasema kuna watu wanashawishiwa. Wanashawishiwa na nani? Nani huyo mwenye nguvu ya ushawishi kiasi kwamba watu wakaamua kufikia hatua ya kuchoma moto nchi yao? Nani huyo mwenye hizo nguvu? Anazitoa wapi? Serikali inashindwa kuwa na yenyewe na watu ambao wana ushawishi kiasi hicho kuwafanya vijana wasifikie hiyo hatua. Sasa hivi angalia kwenye hili tatizo la maandamano. Kuna watu wanaona yale ni maandamano, kuna watu wanaona zile ni vurugu. Lakini kuna watu, na mimi hawa watu nawaamini mno, mmoja wapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati anaapishwa alituambia wazi kabisa kwamba zile vurugu za tarehe 29 kamwe zisihusishwe na vijana wa Tanzania. Rais anazungumza hivyo, wekeni hizo klipu mtaziona. Zimesababishwa na vijana waliovuka mpaka, vijana kutoka nchi za nje waliovuka mpaka wakaingia ndani kuja kutuharibia nchi yetu. Na mimi Rais Samia namwamini sana sana kabisa, kwa sababu yeye kama rais ana vyanzo vyote na vingi vya kupata taarifa. Taarifa zimemwambia kwamba waliosababisha hizi vurugu hizi sio Watanzania, kwa sababu kwa tulivyolelewa sisi na tunavyowalea vijana wetu, hakuna kijana yeyote Mtanzania mwenye uthubutu wa kwenda kuchoma moto nchi yake. Kwa hiyo kuna watu walivuka mpaka kutoka nchi za nje wakaja wakasababisha hayo. Sasa cha kujiuliza, kama hilo ndio suluhisho, yani ndio conclusion kwamba waliofanya vurugu ni kutoka nje, mkuu wa majeshi sasa hivi ana kazi gani mpaka sasa hivi yuko ofisini? Yani watu wanavuka wanakuja kuchoma moto vituo vya mafuta. Kamishna wa uhamiaji, kamishna jenerali wa uhamiaji Anna Makakala anafanya nini? IGP Wambura anafanya nini mpaka sasa hivi?